Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Handsome boy. Handsome boy.
Niambie.
Matokeo haya yamekufurahisha, yamekuhuzunisha?
Yamenihuzunisha.
Yamekuhuzunisha. Kwa nini? Manake muda wote ulikuwa nyuma ya mpira, kwa maana wanasema boli ilikuwa inatembea leo.
Kutokana na uhaba wa kikosi nilichokuwa nacho.
Ndio.
Yamenihuzunisha. Sikutegemea kama atakuwa matokeo haya.
Ndio.
Sijapenda na sitotarajia tena.
Hujapenda?
Na sitotarajia tena.
Lakini unakubaliana kwamba leo mlikuwa nyuma ya mpira, kwa maana Simba alikuwa kiperformance iko juu.
Sasa mimi mpira nani? Yeye kanifunga, mimi nimechomoa. Umeelewa? Yeye kaka mimi nimemchokomeza.
Yeye kaweka
Mimi nimemsokomeza. Sasa nani? Nani yuko juu? Mimi ndo niko juu. Mimi yeye kaweka, mimi nimemsokomeza. Yaani kwamba mimi niko juu. Sasa yeye hawezi kunifanisha mimi. Kama ingekuwa singezuia goli. Unajua nikwambia kitu kimoja ndugu mwandishi. Yanga unapoifunga ni sasa kama umejijengea uzoefu tofauti. Sababu kutokana kwamba Yanga anapomfunga raundi ya kwanza, usisemie kwamba tayari umemaliza mchezo. Yanga anakusoma. Na ndio maana kipindi cha pili tukaangalia, kipindi kile cha kwanza tukaangalia tuko vipi. Umeelewa? Tuko vipi, tukaangalia vipi? Wewe huwezi kunizalisha mimi, mimi mtu mkubwa. Wewe utabaki kuwa mtoto mdogo. Umeelewa? Wewe katika mashindano ya kimataifa sisi wote tuko pamoja. Umeelewa? Tunatoa lenki. Umeelewa? Mimi na wewe baba moja mama moja. Umeelewa? Baba yetu ni mtu huyu mmoja kafu. Na wewe kafu. Ushaelewa? Kasoro vyumba tunapishana tu kwenye kuingia. Mwingine anaingia kushoto.
uwezo wa Juma Mgunda, lakini umeuonaje leo Juma Mgunda? Maana mlikuwa mna wasiwasi na suruali yake.
Mgunda ana uwezo wote kwetu sisi. Ana uwezo wote.
Walikuwa wanamsema sana Aziz Ki kwenye mechi ambazo amekuwa akianza performance yake, wakawa wanaanza kumziaki na kusema kwamba Yanga alipigwa pale kwa usajili wa Aziz Ki, ila leo alichowafanya imekuwa ni surprise kwao. Unamzungumziaje Aziz Ki, lakini pia unazungumzia performance yake ikiwemo bao lake safi kabisa la
Mimi niseme tu kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na performance ambayo alileta Aziz Ki. Wengi walimbeza lakini uwezo ameonyesha. Leo nilitokea nyumbani kwangu, kuna sehemu tukawa tunabishana, nikasema Ki lazima aweke Simba Sport Club aka Makolo. Sababu kutokana kwamba ametafakari muda mrefu kwamba hajakizi yale mahitaji ambayo anahitaji kwa ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo nimshukuru sana Aziz Ki kuonyesha uwezo kwamba ameonyesha na mezali kwamba mimi na Aziz Ki wale walikuwa wananibeza mimi niwaonyeshe. Nilikuwa kwenye gorofa,
Hitaji jina lile goli la akili lile.
nimeonyesha gorofa la 10, ameonyesha kwa nia mimi niko gorofa la 10 na maonyesheni zaidi. Kwa hiyo mimi niwaambie wana wa Simba, sawa, msijitafakari na msijue kwamba Yanga yuko kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi wote tuko pamoja. Umeelewa? Kasoro kuingia milango. Umeelewa?
Asante sana.
Naomba nisikize makini. Simba na sisi baba huyu mmoja. Simba kafu, Yanga kafu. Kasoro milango kuingiliana.
Hii si shirikisho, lakini yeye klabu bingwa.
Sawa. Babake nani? Baba yetu nani?
Kafu. Kafu.
Na klabu bingwa babake nani? Klabu bingwa babake nani?
Kafu.
Sisi wote tuko pamoja. Mimi sijatoka. Wote tuko pamoja, nimetoka wapi?
Wewe kaa Simba. Wewe kaa Simba.
Hatujatoka, wote tuko pamoja. Sasa hatujatoka, mimi nimetoka wapi? Nilikuwa tuko pamoja.
Handsome boy.